DW Habari za Ulimwengu.
Na huu ni muhtasari wake. Msomaji Zainab Aziz. Wapalestina zaidi ya 35,000 wameuawa katika ukanda wa Gaza hadi kufikia sasa. Waasi wa Houthi wasema wataendelea kuzishambulia meli kwenye bahari ya Sham. Na huko Afrika Kusini, asilimia 60 ya kura zimeshahesabiwa huku ANC ikipoteza wabunge wengi. Habari kamili. Gaza. Wizara ya afya katika ukanda wa Gaza inayoendeshwa na Hamas imesema watu wasiopungua 36,284 wameuawa katika eneo hilo katika kipindi cha zaidi ya miezi 7 ya vita kati ya Israel na wanamgambo wa Palestina. Idadi hiyo inajumuisha takriban vifo 60 katika muda wa saa 24 zilizopita. Taarifa ya wizara hiyo imesema watu 82,057 wamejeruhiwa katika ukanda wa Gaza tangu vita vilipoanza baada ya wapiganaji wa Hamas waliposhambulia eneo la kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba. Jeshi la Israel limethibitisha leo kuwa vikosi vyake vinaendelea na mashambulizi katika sehemu za kati za mji wa Rafah, huku likiwa limeongeza mashambulizi yake katika eneo hilo la kusini mwa ukanda wa Gaza. Hodeida. Waasi wa Kihuthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran wametishia kuendelea kuzishambulia meli kwenye bahari ya Sham baada ya Marekani na Uingereza kufanya mashambulio jana usiku yaliyosababisha vifo vya watu 16. Waasi wa Kihuthi wanaodhibiti sehemu kubwa ya Yemen wameshafanya mashambulio kwenye Bahari Nyekundu na Ghuba ya Ajemi kwa kutumia makombora na ndege za droni tangu mwezi Novemba katika harakati za kuwaunga mkono wa Palestina. Marekani imesema vituo 13 vya Wahuthi vililengwa katika mashambulio yaliyofanywa hivi karibuni. Johannesburg. Afrika Kusini inaelekea kuingia kwenye serikali ya mseto kwa mara ya kwanza, huku matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu uliofanyika yakionyesha kwamba chama tawala African National Congress ANC kimepata chini ya asilimia 42 kitaifa, huku asilimia 60 ya kura zote ikiwa tayari zimeshahesabiwa katika majimbo 9 ya nchi hiyo. ANC pia inatabiriwa kuwa itapoteza wabunge wengi katika jimbo la Gauteng lenye nguvu kiuchumi ambalo linajumuisha mji mkuu wa Pretoria na pia ni kituo cha kiuchumi cha jiji la Johannesburg. ANC inatarajiwa pia kupata chini ya asilimia 50 katika jimbo la KwaZulu Natal, nyumbani kwa rais wa zamani Jacob Zuma. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Tehran. Spika wa zamani wa bunge nchini Iran aliyekuwa pia mkuu wa ujumbe katika mazungumzo ya mpango wa nyuklia wa Iran, Ali Larijani, amewasilisha nia yake ya kuwania urais katika kura ya ghafla iliyoitishwa baada ya kifo cha rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi aliyefariki dunia katika ajali ya helikopta tarehe 19 mwezi huu wa Mei. Larijani, mtaalamu wa hisabati mwenye umri wa miaka 66, aliwasilisha ombi lake kwenye wizara ya mambo ya ndani hii leo Ijumaa. Wachambuzi wanasema Larijani ana uzoefu mkubwa wa kutatua migogoro na hasa katika kuanzisha upya mazungumzo ya nyuklia na nchi za Magharibi. Wanasema hiyo ndiyo njia pekee ya kuondoa vikwazo vya kimataifa dhidi ya Iran, ambapo akifanikiwa ataweza kuumaliza mgogoro mkubwa wa kiuchumi wa miaka 5 unaoikabili nchi hiyo. Prague. Katibu mkuu wa mfungamano wa kijeshi wa NATO Jens Stoltenberg amepuuza vitisho vilivyotolewa na Urusi juu ya kukolea zaidi kwa vita vya Ukraine baada ya Marekani kuruhusu silaha zake zitumiwe na majeshi ya Ukraine kushambulia ndani ya Urusi. Akizungumza kando ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO mjini Prague, Stoltenberg amesema jumuiya ya NATO imesikia mara nyingi maonyo ya aina hiyo kutoka Urusi, akisisitiza kwamba kuisaidia Ukraine kujilinda hakumaanishi kwamba nchi washirika wa Ukraine wanachochea vita zaidi. Katibu mkuu wa NATO Stoltenberg amezitaka nchi wanachama wa NATO kujitolea kuongeza misaada ya kijeshi. Singapore. Mawaziri wa ulinzi wa China na Marekani wanakutana ana kwa ana mjini Singapore ambapo suala la bahari ya China Kusini linatarajiwa kujadiliwa. Mawaziri hao wa Marekani na China wanakutana tena baada ya miezi 18. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.